Yes, mtazamaji wa Umela Media, habari yako ni vipi? Naamini kwamba uko sawa, lakini kama labda afya yako inateteleka, ni wajibu wangu kukuombea kwa Mwenyezi Mungu kama mdau wangu, ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida na jukumu la kujenga taifa libaki kuwa mikononi mwako. Kama ilivyo ada, ni kwamba kazi ya Umela Media ni kuhakikisha na kuwa unapata habari zote za michezo na burudani ambazo zinakuwa ni kubwa nchini Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo taarifa nzuri kabisa kutoka kwa Simba Sports Club, lakini kabla sijakujuza ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media. Ili usiendelee kupitwa, bonyeza hilo neno kwako litasomeka subscribed, na hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Sasa mara baada ya kwamba Simba Sports Club wameishia kwenye hatua ya robo fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye amewahi kuitumikia klabu hiyo ya Simba kipindi akiwa anacheza, huyo ni Amri Kiemba, ameona aweze kuwapa Simba Sports Club baadhi ya mbinu ambazo inaweza kuwasaidia kwa msimu ujao waweze kuishia hata fainali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tofauti na kuishia kwenye hatua ya robo fainali ambayo imekuwa ni kawaida kwa zaidi ya misimu minne hivi sasa. Sasa kwanza nikwambie kwamba Simba wakiwa pale Morocco wameweza kutolewa na Wydad Athletic Club kwa penati 4-3 mara baada ya mapambano makubwa, mapambano ya hali na mali kutoka kwa wachezaji wa Simba Sports Club, lakini mwisho wa siku mpira una matokeo ya kikatili na kitu ambacho kimetokea. Kwa Amri Kiemba anaamini kwamba Simba kwanza ni klabu kubwa sana Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, na wanastahili kuendelea kuwa kwenye klabu 10 bora ambazo zinafanya vyema kwenye ukanda wa Afrika, kwa maana ya bara zima la Afrika. Lakini vile vile muhimu Simba inatakiwa wakae chini watafakari ni vitu gani ambavyo vinasababisha wanakuwa wanashindwa, kwa sababu wao ndio ambao wanakwenda kucheza hii michezo wakiwa na benchi la ufundi, wakiwa na viongozi, wakiwa na wachezaji. Kwa hiyo ni rahisi kujua kwamba ni matatizo yapi ambayo yanaikumba klabu ambayo yanahitaji kuweza kutatuliwa. Lakini vile vile ni kwamba kama changamoto ipo kwa wachezaji, manake ni kwamba inabidi usajili ufanyike wa kutosha zaidi. Na ukweli usiopingika ni kwamba hizi klabu kubwa za Afrika Kaskazini kuanzia Misri, Morocco, Sudani huko ni timu ambazo zinawekeza kiasi kwenye mpira. Huwezi kulinganisha uwekezaji ambao wameweka Mamelodi Sundowns au uwekezaji ambao wanaweka Al Ahly, alafu ukalinganisha na uwekezaji ambao wanaweka Simba. Kwa Wydad Casablanca au Raja Casablanca, ni kawaida kumkuta mchezaji ambaye amewahi kucheza kombe la dunia anacheza kwenye zile timu, unaona. Lakini kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki imekuwa ni adimu sana, unaona bana. Kwa hiyo Simba lazima pia wawekeze upande wa wachezaji lakini vile vile viongozi ni muhimu kutambua kwamba kujenga timu ni mchakato wa kiasi ambao unaweza kuwa ni mchakato wa muda mfupi, lakini vile vile wa muda mrefu. Kikubwa ni mpango tu kulingana na malengo. Lazima kwa hivi sasa wawekeze kwa vijana pia, kuliko kuendelea kuamini kwamba wachezaji wazuri wote wanatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Wapo wachezaji wazawa ambao wanao uwezo mzuri na wamekwisha kuonesha kwamba wanao uwezo mzuri. Mchezaji kama Aishi Manula, golikipa namba 1 Simba, akina Kapombe, akina Mohamed Hussein, wale wote ni wazawa. Manake Simba wanatakiwa kutengeneza vijana ambao wanaweza wakaja wakaweka rekodi kubwa zaidi ndani ya Simba Sports Club. Na haimaanishi kwamba wasichukue wachezaji wa kimataifa, lakini wategemee zaidi kutengeneza wao wenyewe ili waweze kuwazalisha akina wachezaji kama akina Mkude, wengine wengi zaidi. Kubwa zaidi vile vile ni kwamba uongozi wa Simba ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanakaa kwa amani na utulivu ili kujenga timu kuliko kuendelea kupishana na kuwapa makocha muda mchache ambapo wanakuwa wameingia kwenye timu zao. Kubwa ni kuendelea kuwaamini makocha pia.
ili tu waweze kupata muda wa kuweza kutengeneza kikosi ambacho wanakuwa wanakiamini na ambacho wanakuwa wanajua kwamba kinaweza kikawapa matokeo muda wowote ule pindi tu anapokuwa ameenda kucheza mechi za kimataifa. Mtazamaji wa Umela Media, wewe binafsi unaonaje maendeleo ya Simba kwa hivi sasa kwenye michezo ya kimataifa? Bado wako pale pale au kuna hatua wanasogea? Nijuze maoni yako kupitia hilo eneo la kutolea maoni, mimi nitasoma na wengine pia watajifunza kupitia maoni yako na mambo yatakwenda vizuri kabisa. Tunashukuru na